Watu wasogee pa ili mtengenezewe nafasi. Sasa watu wajanja nyinyi mko mnapiga kule, wanatumana tu, bob nenda kafanye rondo.
Yeah.
Kafanye rondo. Sisi tunazuia hizi space.
Unazuia mstari, yeah.
Sawa sawa. Hiyo ndio football, tunazuia space. Sasa wewe unapiga pasi pale. Kiungo anaenda, ushaona huku mmekwama. Mtu mjanja anaweza kupiga pressure pass. Inapigwa pasi na volume mnapita katikati yetu hapa, inaleta shida.
Pasi ya kuvunja mistari.
Hicho ndio kitu alichokuwa anakifanya huyu mnamwita huyu mkongwe huyu Fabrice Luamba Ngoma. Anapiga pasi nchi sijaona. Yaani mechi ya juzi ya Yanga ndio Ngoma angekuwa anachezea Yanga, wameshinda ile mechi. Sasa anapiga pasi ndani.
Yanga angecheza na Ngoma
Wangeshinda. Sio unakuwa na kiungo anapiga pasi kama feni ya mezani.
wapi hapo?
Ukienda huku haikupepei. Viungo wa Yanga pale kuna anapiga pasi kama feni ya mezani. Ukienda huku haikupepei. Yule Ngoma hapigi pasi kama feni ya mezani. Ngoma anapiga pasi kama AIC, chumba kizima unaipata.
Puliza kote.
Piga ndani, mnapachanganyikiwa, anapiga pembeni kwa usahihi. Sasa viungo wengine unapiga pasi kama feni ya mezani.
Puliza upande mmoja.
Pasi huu unapuliza upande mmoja, ukienda huku upepo upati. Piga pasi kama AC. Ukikaa huku mpaka unapunguza mpaka mbavu unazisikia. Sawa sawa. Sasa ile ndio kitu ambacho Simba Sports Club walinufaika na Ngoma, anapiga pasi kama AC, chumba kizima kama kwenye gari unaipata. Lakini viungo wa timu zingine unapiga na design ya mechi kama ile, unapokutana na viungo ambao wamekaba sana, uwe na kiungo kama Ngoma anapiga pasi kama AC, sio kama feni ya mezani inapuliza upande mmoja. Sawa sawa.
Sasa kocha, tathmini yako fupi sana kwa wachezaji wawili Mpanzu pamoja na Kibu Dennis kwenye hii mashindano ya kombe la shirikisho.
Iko hivyo. Kibu Dennis ni mchezaji muhimu sana kwa Simba. Mpanzu ni mchezaji msaada kwa Simba. Kuna mchezaji muhimu na msaada.
Maana yake nini kocha?
Mchezaji muhimu anaamua matukio. Mchezaji msaada anasaidia mtu muhimu aamue matukio. Mpanzu, narudia kusema, hakuna mtu akimwangalia Mpanzu aoni kitu alichonacho Mpanzu. Ila kuna kitu tunahisi kama Mpanzu hakijakamilika. Kwamba ila huyu akifikia fitness fulani atakuwa bora. Kwa sababu ya kutaka tumuone kwenye ile quick fix. Mpanzu ni mchezaji mzuri sana. Ila Mpanzu alikuwa hana muda wa kucheza. Mpanzu hajacheza msimu mzima yule. Na mimi nikimuona nawaambia watu, huyu Mpanzu huyu, hizi mechi zinazoendelea hizi, kwa sababu kila mechi Mpanzu anaimarika.
Yeah.
Kila mechi ana mchango wake sawa sawa. Watu wanataka tu magoli. Unajua mpira kuna mtu mwingine anahesabu magoli na assist. Sio walikuwa wanasemaga Kibu ana assist ngapi Kibu? Sio hawa. Simba hawa. Sio hawa jamani. Kwa wanafiki Simba. Sio wanasema sio ana assist ngapi yule? Angalia anavyowasaidia. Kama ni magoli tu peke yake, angalia anavyowasaidia. Mpanzu unamuona? Mpanzu hajafunga lakini akicheza, unajua mpira, unajua Mpanzu anafanya general play. Ana msaada mkubwa kwenye mfumo mzima wa kucheza wa timu. Lakini swala ni kwamba hayo assist na magoli kwa Mpanzu mimi naona yatakuja. Ila faida yake ni kuisaidia timu sasa hivi kwenye mpango wa kushinda timu. Unajua mchezaji anasaidia timu kushinda. Hata kama hajafunga akafunga mwingine, si ndio timu alikokuwa yeye imeshinda?
Sawa sawa.
Japo wengi wanataka kuona Mpanzu anafunga magoli, ana assist kwa sababu anacheza kama kiungo mshambuliaji, ambako na mimi sikatai na wao, ila tu siwezi kumtathmini mchezaji kwa kufunga peke yake. Kama ana msaada mwingine nje ya kufunga magoli, huyo ni mchezaji muhimu sana kwenye timu. Kwa Mpanzu umuhimu wake uko hapo. Sasa hivi amekuwa ni mmoja wa mchezaji muhimili wa Simba. Anapambana, unamuona anasaidia timu kucheza. Tena mimi nadhani wafika hatua wamshauri Mpanzu, wewe usihangaike baba na magoli, endelea hivyo hivyo, magoli yatakuja tu. Kama knockout kwa boxer. Boxer unajua atafuti knockout. Boxer knockout zinatokea automatically. Ukiona boxer anakuambia mimi nitapiga knockout mtu, huyo hajawahi kuwa bondia huyo.
Kocha, tathmini yako kwenye hili, pengine tumalize na hili. Kumekuwa na mjadala mwingi kwamba sasa hivi pengine ni wakati sahihi kwa kikosi cha Yanga Afrika kuweza kujifunza kwa Simba kuweza kucheza hii michuano ya kimataifa. Maoni yako kwenye hili yakoje?
Mimi nadhani Young Africans kujifunza kwa Simba ni kutumia uwanja wa nyumbani na mechi za nyumbani vizuri. Yanga kiburi hakiwasaidii.
Yanga?
Kiburi hakiwasaidii. Simba wametoa darasa zuri sana namna ya kuicheza michuano ya klabu bingwa kwa kutumia mechi za nyumbani. Lakini safari hii kidogo wametukata ngebe. Simba wameshinda mechi ngapi ya wei?
Kama mbili.
Wamecheza na Bravo. Ilikuwaje matokeo ya mwisho?
Wakashinda.
Na Bravo ilikuwaje Simba matokeo ya mwisho?
Ni sare.
So wametoa sare.
Ameshinda moja, ametoa sare mbili.
Haya, Faxien
Kashinda.
wameshinda. Wamefungwa na nani?
Constantine.
Constantine. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaonaga zote wanadundwa huko wanakuja kushindia hapa.
Yeah.
Manake wana improve stages.
Yeah.
Yanga ile safari ilikuwa ni bahati.
Bahati usigeuze ni haki.
Bahati.
Usigeuze haki. Yanga bahati ya kufuzu dhidi ya CR Belouizdad wameitaka kuigeuza ni haki, ndio maana safari wakaja na calculator. Tutafanya hivi kama msimu ule. Kama msimu ule vipi? Yanga bahati waitaka kuigeuza haki. Shindeni mechi za nyumbani mapema. Jipangeni kushinda nyumbani mapema. Hiyo ndio inafanya vurugu. Wewe unafikiri Yanga ile mechi ya Al Hilal angeshinda kuwa na vurugu hapo? Fanya kashinda na Al Hilal, kafungwa kule. Mazembe ndio yule kachukua pointi 4 ngapi hizo? Si 7. Au sio? 7. Alafu Al Hilal kamfanya nini kule?
Thank you.
Yanga wanaanza ligi kama mtu anayetengeneza tofali za tope.
Yanga
Wanaanza ligi kama mtu anayetengeneza tofali za tope. Yanga akija klabu bingwa kama mtu anayetengeneza tofali za tope.
kumaanisha nini?
Mpaka amwagie maji mengi ndio udongo ulainike. Sasa udongo unaweza kuja kulainika alafu mvua ikaja, huwezi kufyatua tofali zako. Yanga wanaanza klabu bingwa kama wanatengeneza tofali za tope. Hilo ndio tatizo.
Ina maana gani?
Maana yake ni kwamba unapoanza klabu bingwa, mechi ya kwanza iwe na mpango wake. Mechi ya pili iwe na mpango. Unafikiri kwa unamsikia kocha Fadlu? Kila mechi tuna mpango nayo. Yanga walizichukua mechi zote, sisi hata tukifungwa hapa tutachukua pointi kule. Nini nyinyi? Nyinyi mnatengeneza tofali za tope. Yanga walianza klabu bingwa kama wanatengeneza tofali za tope. Unategemea umwagie maji udongo ulainike ndio ufyatue. Hii sio tofali za tope. Kila mechi ina mpango wake. Na wao hawakuja na mechi, kila mechi ina mpango wake. Matokeo yake ndio tukaona hiki kitu ambacho tumekiona. Sasa yale ni makosa ambayo nadhani sasa hivi wakiangalia watajua. Kila mechi iwe na mpango wake. Na uliona hata kipindi kile group stages zinapangwa. Wewe ni utoto unashangilia.
Ni utoto?
Sio walikuwa wanashangilia makundi yanapangwa.
Sio mind game.
Mind game unamfanyia nani? Nani anakufanyia mind game? MCR Jawe anakufanyia mind game. MCR hapo wamekuja na Yanga, uliona anaita mikwala. Wamepewa basi wamepanda. Ile wote sasa wao ndio wanafanya mind game MCR.
Kile ni nini sasa?
Ile ndio mind game. Tupeni basi tunapanda, jifanyeni mmeturoga mtajua wenyewe.
Kushangilia ni nini kile?
Shangilia utoto ulikuwa. Utoto. Unashangilia kwenye mashindano, unaletewa adui unashangilia, baada ukajipange adui ni muweze vipi? Ukiona adui unajipanga dhidi yake umjue. Wewe unaletewa mtu unashangilia. Ndio maana nikakwambia wao wanaanza klabu bingwa kama mechi, kama mtu anayetengeneza tofali za tope. Matokeo yake wanapata wakati mgumu mbele. Ile dhidi ya CR Belouizdad zile zinakuwaga bahati, hazitokei mara nyingi.
Sio haki.
Sasa hii ndio inawagharimu. Na tukiwaambia sio kwamba hatuwapendi. Next time hapa ndo tunaposema wajifunze kwa sababu tumieni vizuri kwa Mkapa hatoki mtu, ujue ni kauli ya Simba. Sio Yanga. Yanga hawana kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa?
Washatoka sana watu kwa Yanga hapa.
Kibao.
Washatoka wale wa Tunisia kipindi kile wako wale nani walicheza nao wale Monastir. Wameshatoka hapa. Nani katoka? Wale wengi wanatoka Mkapa kwa Yanga, watu wanatoka.
Ila kwa Simba?
Simba kwa Mkapa hutoki kweli. Ukitoka kwa Mkapa kwa Simba hapa, yani shetani katoka na kiti kachanganyikiwa, mganga naye hoi. Simba hapo kimtoka. Lakini Yanga kwa Mkapa anatoka Simba kweli, lakini Simba akifungwa kwa Mkapa tunashangaa. Lakini Yanga waanze kucheza klabu bingwa sio kwa staili yao kama mtu anatengeneza tofali za tope mpaka umwagie maji ulainishe udongo ndio ufyatue. Waanze kucheza klabu bingwa kwa ugumu. Mechi ya away ya nyumbani mnajipanga nayo kila mechi. Alafu mnachagua mechi. Mambo ya kuona tu kundi limepangwa mnashangilia. Maana yake walikuwa hawajui ukubwa wa kila mechi wale. Wote wanajifungia pale Salamanda. Next time nafikiri wanajifunza. Na tujaribu kuwaambia maneno yanaumiza lakini ndio ukweli wenyewe. Kila mechi ina mpango wake ya klabu bingwa. Wao walikuwa mechi zote walizijumuisha kwa ujumla. Ndio hiki tunachowaonea. Ho, tutacheza kama msimu ule kuta bahati huwa haijirudii. Ile ilikuwa bahati ile.
Mwisho kabisa kocha, unaiona Simba ikienda kufuzu katika hatua ya fainali mpaka nusu fainali
Inshallah kama inaweza kuwa na ubora mzuri wa mwendelezo. Unajua mimi nazungumzia na kwani kikosi cha Simba kina shida gani?
kwa kikosi hichi
Wewe nikikuuliza, kikosi cha Simba kina shida gani?
mpaka ambacho kimeivusha Simba robo fainali?
Si ndio hao wachezaji wao bora? Hiki kikosi cha Simba kinaweza kufika finali kama kitakuwa na mwendelezo bora. Sababu naona kila siku kina improve. Sina shaka kama watakuwa na mwendelezo. Sina shaka kama watakuwa na mwendelezo kwa sababu ubora wao ndio muwafikisha hapa. Simba hapa hawajaletwa, wamepambana wamefika. Sina shaka nao. Na pia ukubwa wa uzoefu wao wa kucheza michuano ya kimataifa ndio nadhani, unajua Simba michuano ya kimataifa wanafikiri ndio haki yao. Hawana pressure. Wao michuano ya kimataifa pressure hakuna. Na hata mashabiki wa Yanga wanajua Simba michuano ya kimataifa pressure hawana. Yaani Simba anaweza kahangaika kwenye ligi sio kimataifa. Wanaendelea kupambana na kutafuta ukubwa huo ambao watu wanatamani wawe nao. Sina shaka nao. Sina shaka nao.
Shukrani sana.
Asante sana.